Kubariki sana kwa kuendelea kusikiliza kipindi pendwa kabisa cha Rudi Madhabahu ya Bwana Inakuita. Kauli mbiu yetu peke yake inaweza ukajua kwamba dhamira yetu ni nini kwako. Tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari ule wa 19 mpaka wa 22. Biblia inasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka uko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunataka tuzungumze habari ya kila unachogusa kimekufa, na ninataka nizungumze habari hizi kwa sababu ya somo ambalo Bwana amenipa usiku wa leo, ili niweze kuzungumza na wewe usiku wa leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunaona mtumishi wa Mungu Elisha, mtihani wake wa kwanza kabisa wakati amepata ile nafasi na ile neema ya kuwa nabii, kwa sababu kumbuka, wakati Eliya anaondoka, Eliya anamwambia Elisha, yani pasa mimi niende mahali ambako wewe hutakwenda pamoja na mimi. Lakini Elisha akamwambia, haiwezekani baba, popote utakapokwenda ulipo na mimi nipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na akakutana na wana wa nabii Elisha, wakamwambia, unajua kwamba leo bwana wako anakwenda kuondoka? Akasema, ndiyo najua. Sasa Elisha akaambiwa na Eliya, kama utaniona wakati ninaondoka, kama utapata neema ya kuniona wakati unaondoka, kuna vitu nitakuachilia. Na ndio maana unaona wakati kabla hajaondoka Eliya alimwambia Elisha aombe kile ambacho angetamani awe nacho kutoka kwake. Majibu ya Elisha anamwambia Eliya kwamba baba, naomba roho yako maradufu. Eliya anamwambia Elisha, ulichokiomba, uliloliomba ni jambo gumu sana, ni jambo zito sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Anaomba jambo analoliomba, anamwambia ulioliomba ni jambo zito, ni jambo gumu sana. Kwa nini ni jambo gumu sana? Aliona mafuta aliyokuwa nayo. Sasa huyu mtoto anataka yawe mara mbili. Na sisi Yesu Kristo alituambia mtu yeyote ambaye atamfuata Yesu atafanya mambo mara mbili, atafanya zaidi ya yale Yesu aliyafanya. Maana yake mwanafunzi mzuri ambaye amekaa katika darasa zuri, akafundishwa vizuri na akashika vizuri, kuna uwezekano akaperform vizuri zaidi kuliko yamkini hata mkufunzi wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa tunachokiona hapa, maandiko yanachotueleza ni habari ya jambo la kwanza ambalo amekutana nalo mtumishi wa Mungu Elisha baada ya kupata neema ya kuwa nabii wa Bwana, baada ya Eliya kuondoka. Kwa sababu Eliya alivyoondoka, Biblia inasema alivyopaa Eliya alivyoondoka, alitupa koti. Lile koti lake Elisha akaliokota. Alipoliokota lile koti, akaamini ndani ya ile koti, kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa analivaa, ndani yake kuna mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu. Alipofika Yordani kwa mara ya kwanza, akasema, uko wapi Mungu wa Eliya? Alipopiga maji, maji yakagawanyika. Sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maji yakagawanyika. Kwa hiyo tayari kwa sehemu fulani akaanza kuona kuna uhakika wa kazi ambayo Mungu amemwitia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuna uhakika fulani wa kazi ambayo Eliya ameacha mikononi mwa Elisha. Sasa maandiko tuliyoyasoma tunaona ni jaribio lake la kwanza kabisa mtumishi wa Mungu Elisha anakutana nalo. Jaribio hilo maandiko yanaeleza wazi. Natamani sana tufafanue taratibu sana. Biblia ni nzuri kama tutaisema taratibu na kufuata mwongozo wake. Amen, amen. Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha. Watu hawa wa mjini wakamwambia Elisha, ndiyo maandiko yanavyosema. Wakamwambia Elisha. Wanamwambia nini Elisha? Na kwa nini walimwambia Elisha? Natamani usiku wa leo uelewe na usiku wa leo ufahamu kwa nini walimwambia Elisha, kwa nini hawakumwambia mtu mwingine yoyote.
Nataka nikwambie usiku wa leo, habari zako, mambo yako, shida zako, mateso yako, tafuta mtumishi wa Mungu ndiye ukamwambia habari zako. Watu wa mjini hawakumwambia kila mtu juu ya tatizo. Watu wa mjini hawakumweleza kila mtu lile tatizo. Walimfuata mtumishi wa Mungu Elisha, ndiye wakaenda kumwambia tatizo linalowasibu. Usipende mambo yako kusema na kila mtu. Usipende shida zako na mambo yako ya ndani kumweleza kila mtu. Sikiliza nikwambie, wanadamu kwa asili ni wabaya. Yule ambaye wewe unamwamini, yule ambaye wewe unafikiri ni mwandani wako, kumbe ndio huyo huyo atakayekuja kukupoteza siku moja. Kama huwezi kuniamini, siku moja utakuja kuamini. Na mtu mzuri wa kujifunza kwake katika Biblia, tunajifunza Yusufu. Yusufu alitoa siri zake, aliwaeleza watu mambo yake, akasema nimeona 1 2 3 4 5. Ndugu zake aliozaliwa nao ndio waliofanya mkakati wa kutaka kumpoteza Yusufu. Na hata walipompoteza Yusufu, waliotenda hivyo ni ndugu zake wa karibu. Kwa hiyo ni muhimu sana mambo yako, tafuta watumishi wa Mungu waambie. Sema amina. Ndio maana watu wa mji ule wakamwambia Elisha. Kwa nini walimwambia Elisha? Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu. Wakamwambia nini sasa? Wakamwambia, angalia, twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri sana. Mahali pa mji huu ni pazuri sana. Morogoro ni pazuri, Kilosa ni pazuri, sijui Mikumi ni pazuri, Dar es Salaam ni pazuri, Arusha ni pazuri. Maeneo haya ni mazuri, mahali hapa ni pazuri Elisha. Lakini pamoja na uzuri unaouona wewe wa location, lakini iko changamoto mahali hapa. Changamoto gani? Wanaanza kumweleza changamoto iliyoko hapa, mtumishi wa Bwana tulionayo hapa, kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai. Changamoto ya kwanza, mahali ni pazuri, lakini maji yake hayafai kunyweka. Jambo la pili wanasema nini? Na nchi uzaa mapooza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwamba nchi hii unavyoiona, pamoja na uzuri wake wote, lakini maji yake moja hayafai. Lakini la pili, kila tunachokipanda tunategemea kuvuna vingi, lakini tunaambulia vichache, na hata tunavyovipata vyenyewe havina ladha wala havivutii wala hatupati kile ambacho tulikusudia kukipata. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu wa Mungu, utanielewa, twende tu taratibu, wala hatuna spidi kubwa leo. Haleluya sana. Maji yake hayafai, lakini pia nchi hii kila tunachokipanda kinazaliwa mapooza. Nataka nizungumze na wewe usiku wa leo unayenisikiliza. Mahali ambako unafanya biashara ni pazuri. Mahali ambako umeiweka biashara yako ni pazuri. Mahali ambako umeiweka huduma yako ulipoanzisha hilo kanisa ni pazuri tu, hakuna shida yoyote, kwa sababu nyumba zipo, watu wapo. Ulikoweka biashara yako ni pazuri, watu wapo, nyumba zipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hapo kazini unapofanya kazi ni pazuri kabisa, yani hakuna shida yoyote, ni pazuri na mshahara mzuri wanakulipa. Haleluya. Lakini maji ya hapo hayafai, lakini vitu vyake vikizaliwa vinazaliwa mapooza. Ndiyo Biblia inachotueleza usiku wa leo. Sasa mtumishi wa Mungu anakuja kutoa suluhisho sasa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mtumishi wa Mungu akawaambia, naombeni kwanza chumvi, lakini pia naombeni na chombo kipya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nipeni chombo kipya, nipeni na chumvi. Akavichukua vile vitu, Biblia inasema akaenda kuvitupa kwenye chemichemi ya maji. Nataka nizungumze na wewe usiku wa leo unayenisikiliza kwamba chumvi pale, chumvi sio ndio iliyoleta suluhisho la tatizo la ule mji, wala kile chombo kilichobeba ile chumvi sio ndio kilicholeta suluhisho la tatizo lile. Unapoendelea kusoma Biblia yako unaweza ukaona pale mstari wa 20 nasema, akasema nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Mstari wa 21 anasema akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani, akasema. Pointi yangu iko hapa. Akasema, amechukua chumvi, amechukua maji, amechukua chombo akatupa kwenye maji. Lakini baada ya kutupa, anamuita sasa yule ambaye namhubiri usiku wa leo. Akamuita Bwana wa vita, akamuita Yesu Kristo ambaye alikwenda Kana ya Galilaya, akawaona watu wametindikiwa divai, akageuza maji yakawa divai. Ndipo mstari wa 21 pale mbele anasema, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatokana huko tena kufa wala kuzaa mapoza.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sio chumvi iliponya, sio sufuria iliponya, maji yale yaliponywa kwa neno la Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, kuanzia leo akitatoka kitu kilichopooza katikati ya ardhi hii, wala maji haya ambayo yalikuwa yanaleta shida hayaleta shida tena. Sikiliza msikilizaji wangu, nikwambie usiku wa leo, kilichokuwa kikitokea wakati ule wa Elisha, kilichokuwa kikitokea, maji yake yalichafuka. Maanake uwezo wa mtu kuyanywa yale maji kulikuwa uwezekano huo haupo. Kila anayekwenda katika maji anakuta maji yamechafuka. Lakini la pili, kila chakula walichokizalisha katika ardhi, mtu alipokula, kama ni mwanamke mjamzito, mimba ilitoka. Sema amina. Mimba ilitoka kabisa, ikaleta kifo, hali ikawa ni mbaya, watu hawaendi mbele, watu wanarudi nyuma. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndipo maandiko yanasema kwa neno la Bwana kama ishivyo Bwana, mambo yakabadilika. Aliyebadilisha alikuwa ni Mungu. Kwa nini ninakufundisha haya? Kwamba aliyefanya ni Mungu, si chumvi wala si sufuria. Watu wengi wanatumia haya maandiko leo vibaya. Ndio unakwenda mahali unakuta watu wanalishwa chumvi leo mpaka wanapata safula, wanatafuta uponyaji. Lakini nataka nikwambie usiku wa leo, kinachomponya mtu ni neno la Bwana. Kinachomtoa mtu kwenye mateso ni neno la Bwana. Kinachobadilisha hali ya kufa kufa ikaja hali ya uzima ni neno la Bwana. Kinachomtoa mtu kwenye mateso ni neno la Bwana. Sufuria, hata ungeenda kwa wale wanaonunua scraper wale, ukakaa pale pale kwa wale wanaonunua scraper, hutapona. Kinachomponya mtu neno la Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jioni ya leo mimi nilikuwa nimekwenda sehemu moja. Nilipotoka huko, nimefika nyumbani nimekuta kuna wanafunzi wako pale. Wale wanafunzi wanasali pale kanisani kwangu, lakini kanisani huwaoni, janja janja tu, Boko Haram, mara leo huku mara kule. Leo wamekuja wanasema, mchungaji, tumekuja utuombee, wiki ijayo tuna mitihani. Nikamwambia Mungu wetu si mganga kienyeji. Mungu wetu ni Mungu aliye hai tunayetakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Ibadani hamuonekani, kwenye maombi hamuonekani, kwenye mahudhurio yote ya kiroho hamuonekani. Leo mnataka Mungu ndiye eti tumuombe ili mkafaulu mitihani. Hapana, kwa Mungu haiko hivyo. Kwa Mungu haiko hivyo. Nataka nikwambie, kwa Mungu tunatakiwa twende kwake, kwa kuwa yeye ni mshindi wa vita vyetu. Anaweza kusimama mahali ambako mwanadamu ameshindwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mimi huwa watu nawaambia kila siku unakuta watu wanahangaika na maji, wanahangaika na chumvi, wanahangaika na mafuta ya upako. Sikiliza nikwambie, hata wewe unanisikiliza usiku wa leo, ni muhimu sana ukampata mtu ambaye atakufundisha namna ya kutembea na Mungu, sio atakufundisha kwa habari ya maji na chumvi na mafuta ya upako. Kwa nini nakwambia maneno hayo usiku wa leo? Chupa ya maji ukapewa, ukaambiwa hayo ni maji ya upako. Hebu akupe siri, yale maji yametoka wapi? Akueleze yale maji yametoka wapi. Kwa sababu gani nakwambia maneno hayo? Yule mtu ikitokea kesho na kesho kutwa amekufa, wewe umezoea kuishi kwa dripu za maji, utapata wapi hayo maji? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Umezoea kuishi kwa mafuta kama vitumbua, utapata wapi mafuta ya kujipaka? Lazima umtafute yule anayeweza kuponya mwili na roho kama Biblia inavyosema, naye ni Yesu Kristo. Ndio maana nimekufafanulia hapa kwamba maji hayakuponya wala sufuria haikuponya, ila neno la Bwana kwenye mstari wa 21, Bwana asema hivyo majeshi, nimeponya maji haya, nimeponya ardhi hii, kuanzia sasa hivi haitatoa kufa kufa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunahubiri haya kwa sababu watu wengi leo wanataka foreni tu, waende kwa watumishi wa Mungu wakati wa matatizo. Mungu si mganga wala Mungu si mpiga ramli. Mungu anataka umwendee ukiwa uko vizuri kabisa, una utashi wako, una akili zako, una fikra zako, ukijua kabisa mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi, kama mwana mpotevu alivyomwambia baba yake, baba nipe sehemu ya mali yangu. Akaondoka akaenda nchi ya mbali, akatumia kwa anasa, akachezea pesa na uasherati, Biblia inasema, na ukahaba. Lakini zilipoisha, siku moja akatafakari moyoni mwake, akasema, hivi ni watumishi wangapi wako kwa baba wanakula na kunywa, wanaishi maisha mazuri, mimi ninateseka huku na nguruwe, ninaishi maisha yasiyofaa namna hii, kiwango hichi. Akatafakari, Biblia inasema alipotafakari akazingatia moyoni mwake. Alipozingatia moyoni mwake akasema, nitarudi kwa baba, hata nisiitwe mwana tena, nifanyike hata mtumwa tu nyumbani kwake. Na aliporudi kwa baba yake, wafanyakazi wakamuona. Walipomuona wafanyakazi wakaenda kutoa taarifa kwa baba. Baba alipotoka akamlaki na akamkumbatia. Mungu anataka watu ambao watazingatia mioyoni mwao, watajitambua kwamba wewe ni wenye dhambi, sio watu wanaotafuta chumvi, sio watu wanaotafuta maji, sio watu wanaotafuta msaada, wanatafuta Mungu alipo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu sikiza nikwambie, Biblia inasema dunia inapita Na mambo yake yanapita. Leo unaumwa, leo ninaumwa, leo una madeni, leo sina madeni, leo nina afya, kesho sina afya. Lakini sikiliza, duniani Biblia inachoniambia wazi, siku za kuishi mwanadamu ni miaka 70, la akiwa na nguvu miaka 80. Maana yake piga ua garagaza, hata utafute uponyaji, utembee kwa mitume na manabii, uende kwa wachungaji na maaskofu, walimu, kote kote nenda, wekewa mikono sana kwenye kichwa chako mpaka utoke kipara. Lakini nataka nikwambie neno moja tu, baada ya kuhangaikia huo uzima wa duniani hapa, siku utalala mauti, utalala tu. Yaani hata uende kwa nani, huyo huyo unayemwendea naye siku moja atalala mauti. Swala baada ya kutoka katika hii dunia unaenda wapi? Umeandaa mafikio yako mazuri mbele za Baba, ama tu huku kwa ajili ya kutafuta tafuta mambo ya dunia hii utashindwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sifa za ule mji, Biblia inasema ulikuwa ni mji mzuri sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mji ulikuwa uko vizuri, hauna shida yoyote, hali ya hewa yake ilikuwa vizuri kabisa. Lakini shida, maji hayafai. Lakini pia kila walichotia tumboni kilileta mauti, kilileta kifo. Kuna mtu unafanya biashara, kila unapofanya biashara yako unaona kufa kufa, mapooza. Kuna mtu unafanya kazi huu mwaka wa 28, bado miaka miwili kustaafu, lakini si Simba wala si Yanga, hakuna aliyemfunga mwenzie, bado unaishi nyumba ya kupanga wala hujui unatokaje hapo. Sema amina. Usiku wa leo nataka nikwambie yuko Mwokozi aliyekufia Calvary. Huyo anaweza akakusaidia. Haiwezekani mtu anayepambana mitaani huku ana hali sawasawa na mtumishi. Hapana, haiwezekani. Kuna nguvu, kuna roho zimeharibu kazi zako, zimeharibu mshahara wako. Lazima umtafute awezaye kusuluhisha hilo tatizo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hatuwezi wenyewe, yuko anayetushindia, Bwana wa vita. Unafanya biashara lakini biashara yako unaona haitoi faida, imetoa mapooza. Ni kazi ya adui shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kwa dakika zilizobaki nataka nikupe tu nani anaweza akakutoa katika hivyo vikwazo, nani anaweza akakuinua katika hiyo changamoto uliyokutana nayo, kila unachogusa kimekufa. Hapa tunajifunza mtumishi wa Mungu Elisha akasema kwa neno la Bwana. Sasa nataka huyo Bwana mwenyewe umuone usiku wa leo. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 mstari ule wa 38 pale. Nitamaliza hapo, niombe pamoja na wewe usiku wa leo. Itatosha, itatosha. Yeye na aliye na sikio, Biblia inasema asikie neno hili ambaye Roho aliambia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 38, Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe lililowekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, fungueni. Akamwacha aende zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nitaka nikuunganisha haya maandiko sababu gani? Wakati wa Elisha alitamkwa Yesu, alitamkwa Mungu bila watu kufunuliwa. Ndio maana mambo mengi sana wakati wa Agano la Kale yalinenwa katika hali kama ya mafumbo, lakini kwenye Agano Jipya tunadhihirishiwa huyo ambaye alisema kwa neno la Bwana, Bwana ameponya maji haya, Bwana ameponya ardhi hii. Sasa huyo aliyeponya wakati wa Elisha leo anajidhihirisha wazi kwa watu wake. Yesu Kristo ameenda kwa Lazaro. Lazaro amekufa maiti siku 4. Wayahudi walikuwa wanaamini mtu anaweza akarudishwa roho yake baada ya siku 3 tu. Siku 3 waliamini roho yake iko juu inatangatanga, lakini siku ya 4 waliamini huyu mtu tena kufufuka na kurudi duniani haiwezekani. Lakini Yesu akawaambia dada yake, liondoeni jiwe kwenye kaburi la Lazaro, toeni jiwe kwenye kaburi la Lazaro. Wakasema, mzee ananuka, huyu mtu ana siku 4 maiti ananuka. Akasema, wewe sikukuambia ukiamini tu, ukiamini tu inawezekana. Hata jioni ya leo na usiku wa leo, wewe unayenisikiliza, sikiliza nikwambie, una mambo unaona yamekushika mengi, unafikiri ni magumu, lakini kwa Mungu ukiamini tu inawezekana. Yeye ambaye alisema lidondoeni jiwe, anaweza kuondoa jiwe kwenye biashara yako, anaweza kuondoa jiwe kwenye kazi yako, anaweza kuondoa jiwe katika familia yenu. Familia kila siku hamuelewani, migogoro, magomvi, shida nyingi, hamuelewani. Kwa sababu gani?
Yuko Yesu anaweza kuondoa hilo jiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akapaza sauti mwanaume Yesu akasema, Lazaro njoo huku nje. Lazaro akatoka akakabidhiwa kwa ndugu zake. Hata wewe unayenisikiliza usiku wa leo, Mungu anaweza kutoa huko uliko na ukakabidhiwa mikononi mwa Bwana ukawa salama. Tafuta mahali ambako utaenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Achana na kupambwa pambwa mafuta. Hebu tafuta madhabahu ambayo moto wa Eliya ulivyoshuka na leo uwe unashuka. Achana na ibada za mapooza. Unaingia mgomvi, unatoka mgomvi. Unaingia na hasira, unatoka na hasira. Tena unawezekana tena kanisani ndio umetoka umenuna zaidi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maana leo wako watu wanakuja kanisani kidogo ana nusu hasira, akiondoka hasira imejaa kikombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Matangazo tu ya mzee wa kanisa yameshamkwaza. Hiyo ni roho kamili ya shetani. Lazima uruhusu itoke, alafu mruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Utakaposikia chochote kinatangazwa kanisani, utambariki Bwana na kupiga makofi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mungu akubariki, uwe na usiku wa baraka. Natamani niombe pia pamoja na wewe. Kwa wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, tumia fursa hii kujipatanisha na Yesu. Kama nilivyohubiri na kufundisha usiku wa leo kwamba Mungu anakutaka wewe kwanza kabla ya kutakataka misaada. Anakutaka kwanza wewe. Wewe mwenyewe maisha yako yanasomekaje mbele za Bwana? Kama bado hujampa Yesu maisha yako, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mkosaji na mwenye dhambi, ninatubu usiku wa leo kwa sababu nimesikia neno lako, na mtu huwa anaamini moyoni mwake, lakini pia huwa anakiri wokovu kwa kinywa chake. Nami usiku wa leo ninakiri kuokoka. Yesu, nisamehe dhambi zangu, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima, na mkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo nimeokolewa. Amen. Shika redio yako niombe kwa ajili ya wewe mgonjwa na mwenye mateso na mwenye shida mbalimbali. Tunamwamini Mungu tunayemtumikia atakutokea na atakutendea wema na fadhili. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye mkuu, mtakatifu wa Israeli, naomba Bwana wa vita mtazame msikilizaji wangu usiku wa leo. Yehova, wenye magonjwa na mateso, waliokataliwa na kuonewa, nguvu za giza, mauti na kuzimu, toka ndani yao kwa jina la Yesu. Uponyaji na uzima ni wako Bwana. Naomba ukanyoshe mkono wako usiku wa leo. Umbali si kikwazo Kristo. Kule kule aliko Bwana kutana naye. Endelea kumponya na kumtendea wema na fadhili. Mfungue kutoka katika vifungo vyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mtamkia mema usiku wa leo, na mtamkia uzima usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Wewe ulioko hapo Morogoro, fika pale kanisa liko Pangawe hapo, si mbali kabisa. Panda daladala yako, njoo pale Pangawe. Watu tumeona pale wakifunguliwa na wakikutana na Bwana, watu wakimuona Mungu katika viwango vinavyostahili kabisa. Njoo pale Pangawe, huduma tunafanya bure, tunatoa huduma bure. Lakini ulioko mbali, huko Matombo, huko watu wa Kibaha mnanipigia simu, watu wa Pwani, watu wa Dodoma, watu wa Tanga, tafuta watu waliookoka huko, nenda kesho kafanye ibada. Baada ya kutoka hapa nitakuombea, ndio kwenye simu wengi mnanipigia, lakini tafuta watu waliookoka huko huko uliko mbali.